Naam, moja kwa moja basi ni katika sehemu ya Vijimambo, na hilo basi niruhusu nigusie tabia moja ambayo pia ni chwara. Naam, kama wewe ni dereva either wa personal car, dereva matatu, mwendeshaji baiskeli, pikipiki na kadhalika, kuna tabia moja ambayo ni chwara sana. Naam, niruhusu basi ni narrow down kwa wale ambao ni dereva matatu. Hapo jana nikashuhudia kisa kimoja katika barabara moja hapa jijini Nairobi, ambapo kuna dereva mmoja wa basi ambaye basi alifika pahala ambapo ni kwa kona, kwa junction, pahala ambapo kuna magari zinatoka zinaenda, zina turn left, zina turn right, zina join barabara nyingine. Kwa hivyo hapo hapo kwa junction hakuna stage hapo, lakini of course kulikuwa akapata, kulikuwa sijui kulifanyikaje, alikuwa na mteja pale, sijui alikuwa anasimama, sijui alisimama kwa nini ama ilikuwa kwa jam, sijui, lakini basi akaamua tu akasimama pale, amezuia magari za kwenda, maana kuna moja ilikuwa turn right, kwa hivyo imesimama pale inangoja atoke kwa hiyo junction ndio aingie, na kuna zingine ziko nyuma ya hiyo basi, kuna zingine ziko nyuma ya hii person ambayo ilikuwa inataka turn right. Kwa hivyo wamesimama, dereva jamaa na basi tu amesimamisha pale kwa junction, alafu ameita yule jamaa ambaye anauza sijui ni mahindi ama alikuwa anauza nini, amletee mahindi. Mwenyewe ana noti kubwa, hana hata change. Kwa hiyo basi amesimama tu pale, ameletewa, alafu anapiga naye story kama ana bargain kwanza hiyo mahindi ama whatever, ana bargain na yeye. Baada ya kubargain akaambia, akapatia jamaa noti amletee change, na amekaa tu hapa, ameweka gari kwa barabara. Kuna space anaweza kukaa kando, lakini ameweka kwa barabara. Yaani watu wote wakungoje tu, watu wote wakungoje tu. Ni tabia gani hii? Matatu inasimamisha tu kwa barabara, na saa hizo kuna space. Labda mwenye ako nyuma yako probably labda ni personal car, kumaanisha kwamba you are not competing for anything, you are not competing for those who are traveling, lakini bado unasimamisha tu kwa barabara. No wonder utapata jam Nairobi imekuwa excess. Wakati mwingine si mambo ya kusema ati magari imekuwa nyingi. Wakati mwingine ni misbehavior yetu kama madereva. Unasimamisha kwa barabara, unataka kaa tu hapo, peana noti kubwa, watafute change. Umesimama tu, watu wanapiga mahoni, wewe hutaki kujua. Na what if angalikuwa ni wewe umezuiliwa? You know, it is very very unethical. Yani ni mbovu zaidi kwa ambaye ni dereva. Kama kuna stage, weka mtu kwa stage, weka kando. Hata kama ni mmoja unashukisha, weka tu kando. Ati naogopa utapitwa, lazima ukuwe wa kwanza? Hapana. Ukiangusha mtu je, una mambio? Ni tabia mbaya. Sijui kama umeshuhudia kisa kama hivi, visa kama hivi. Wanasimama tuna hawana tatizo. Madereva wenye tabia hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, hata personal cars, mtu anafika mahali ndio huyo ambaye ako kwa gari hili na mwingine ametokea kule wa gari nyingine, wanajuana, gari ndogo mbili, personal cars wanajuana, then wanasimama wanaanza kuongeleshana. Huyu ako kwa gari hili laenda kushoto, huyu mwingine laenda opposite direction, na ndio huyo wanaanza kuongeleshana. Nasema siku nyingi wanapiga credit ni pesa ngapi? Si weka tu credit kwa simu yako, mpigie kama lazima mpigie, ama mkubaliane, msonge pale mbele penye kuna space, wekeni gari kando, muongee story zote, alafu muendelee na safari. Lazima mzuie watu wote. Wewe hujui, kuna labda mwingine anakimbiza mtu wake hospitalini, kuna mwingine anakimbiza mama mjamzito kwenda kujifungua, kuna mwingine ambaye basi anakimbia kwenda interview mahali, kuna mwingine anakimbia kwa appointment nyingine mahali. Sasa unataka kuharibu hizo zote, kisa na maana unapigia mtu story, unamwambia siku nyingi, siku nyingi. Tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao na tabia kama hiyo, ishindwe mfululizo. Hiyo ni tabia mbaya mbaya. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara ishindwe mfululizo. Achana nayo. Haya basi, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vyema zaidi, au sio? Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Je, umeshaishuhudia visa kama hivi barabarani? Semezana nami pale tunapozidi kwa pamoja. Ni kwenye Vijimambo nami Victor VMM, penda Victor Mado Mandala. Subscribe, click notification bell, weka comment yako hapa, nipe thumbs up kumaanisha like, copy the link and share, na tuzidi kusemezana zaidi kwenye Vijimambo. Bila shaka basi tutazidi pale pamoja, mpendwa msikilizaji, wakati tuingia moja kwa moja kwenye mazungumzo bayana, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii, ukiwa nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye kipindi chako cha Hosana Macheo.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Mazungumzo bayana, mazungumzo bayana kwenye Hosana Macheo.
Naam, tunapozidi kwa pamoja mpendwa msikilizaji kwenye #TBT Manenos, tupate kujua wasemaje, lipi ambalo ulifanya nyakati zile ambalo basi unasema mbona nilifanya hivi, una regret lakini unashindwa, je, utarekebisha vipi? Wacha tusikie wasema vipi pale napozidi kwa pamoja. Naam, 0722 174 200 ndio nambari yetu ya simu pale. Naona huyu asema kumbe leo ni TBT 1GB, wacha hizo. Mwingine anasema pale Victor, ukasahau kuna wimbo moja wa Rose Jeffa. Okay. Nilikuitisha wimbo unasahau, please. Wimbo moja. Sijui nani huyo anasema nilitisha, sikumbuki. Kama nilitisha wimbo nikasahau, sikumbuki. Kama ni Gideon, Gideon wimbo wako nilikupa jana. Kwa hivyo unless kama huko unasikiza. Ni ukweli Victor, ni tabia chwara sana, nimeiona sana hapa Waiyaki Way mara nyingi sana, ishindwe mfululizo. Bro Dickson Drogba pale asema pale, sawa Bro Dickson, napozidi kwa pamoja. Wasemaje? Naam, Biblia inasema hello.
Hey, Biblia kusema
Naam.
Victor,
Yes.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay, kwa hiyo swali umeuliza Victor, kwangu naweza sema kitu yenye baba yangu alikuwa
Mhm. Yes.
ameniambia niendelee kusoma.
Mhm.
Mi nikaacha nikaenda polytechnic, nikasomea course ya masonry, na hiyo course tena sikumaliza Victor.
Mhm.
So nikajuana na mafundi, nikaingia tukafanya na mafundi kazi. Sasa baadaye nikakuja kuwacha na sikumaliza masomo. So sasa sahii na degree, kumbe ningetulia ningekuwa sawa.
Mhm. Mhm.
So Victor, sina story mingi, mbarikiwe.
Okay. Ubarikiwe pia nawe, baraka kwako. Anasema kwamba anafika mahali ana regret. You know, at times alishauriwa hivi lakini mwenyewe akaamua otherwise. Haya, nao wasemaje tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, wasemaje labda kitu ambacho ulikifanya sawa na kweli unasema hapa nilipewa ushauri ukanisaidia, ama pia ukapewa ushauri ukakosa kufuata. Ulipokosa kufuata ukaregret ukasema kai, mbona sikufanya hivi? Naam, tusemezane pale, wasemaje? 0722 174 200 nambari yetu ya simu pale tunapozidi kwa pamoja. Wasema vipi asubuhi ya leo? Naam, SMS line ni 0110089270. Naona kuna mmoja hapa kwenye SMS asema vipi? Asema pale kwenye viji ni tabia chwara kabisa, sio kwa waendeshaji magari pekee. Kuna wale pia, kwa mfano kwa ile street ya Tao, watu wanaopita ni wengi na unapata kuna wale wanasimama na kuanza kupiga story. Tabia mbovu zaidi. 1GB anasema hiyo pia ni tabia mbaya. Okay. Bili sema hello? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kuna hatua nilikuwa nimechukua,
Yes.
wazazi wangu walikuwa wananitesa sana pale nyumbani.
Mhm.
So nilikuwa nimeamua mi sitawahi wasamehe, na nilikuwa nimeamua kukaa mbali sana na wao wasiwahi jua penye ninakaa.
Mhm. Mhm.
But babu yangu na wengine walikuwa wananishauri, wananiambia hawa ni wazazi wako, hata uende wapi uwasamehe.
Mm. Yes.
I thank God niliwasamehe, saa hii ninawapenda kama wazazi wangu.
Mhm. Okay.
Barikiwe.
Aya, baraka pia, Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Mpendwa msikilizaji, wasemaje asubuhi ya leo? Chatuone mwingine hapa, lipi ambalo basi ulifanya, hatua gani ulichukua, uamuzi upi ulifanya nyakati zile, nyakati za hapo nyuma, ambao ukiwa labda mchanga kidogo, na baadaye ukafika mahali ukasikia pana, ukaanza kuregret. Kuna mwingine anasema kwenye viji, naona kwenye SMS hapa wengi wanaenda kwenye viji mambo, wasema ni ukweli kabisa. Hapa Mountain View juzi tu kuna truck ilikuwa imezuia njia, halafu kuna madam alitoka kwa gari lake na kuongelesha huyo dere, ila ile matusi alipewa, but thank God polisi alikuja, jamaa alipelekwa Kabete, iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hiyo. Kwa hivyo yani anaanza kutusi mtu juu ya kumwambia atoe gari barabarani ama vipi? Hey, haya. Naam, tuwazidi pale wasemaje, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo, maoni yako yepi tunapozidi pale kwa pamoja, wasema vipi? 0722174200. Naona muda wetu wasonga vizuri kabisa. Naam.
Make sure umesubscribe chini ya video hii, niruhusu basi nifike pale hapa chini ya video hii, make sure umesubscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa. Click notification bell, alafu copy the link and share na unipe thumbs up dole hivi, na Mungu akutende wema. Ni kwenye Vijimambo nami VMM. Bye bye, God bless you. Subscribe, eh?